Wiki hii nzima nimekuwa nikipokea DM kutoka kwa watu mbalimbali ambao wananiomba niongelee kitu kinachoitwa Continental Breakfast Chair. Kiukweli mimi nilikuwa sijui kabisa kuhusiana na hiki kitu, lakini kwa sababu DM zimekuwa nyingi na wengine mpaka wamekuja kwenye comments wananitag, "Sky, naomba utuelezee kuhusiana na hii kitu inaitwa Continental Breakfast Chair." Nikawa najiuliza, je, labda ni event fulani imefanyika hapa Afrika ambayo inahusiana na viongozi na nini? Nikawa najiuliza maswali mengi sana. So baada ya haya maswali kuwa mengi sana, hasa hasa Jumapili, nikaona ngoja niangalie ni kitu gani. So baada ya kuangalia nikaona kumbe ni kitu ambacho kina trend sana huko TikTok. Na hii ni kwa sababu ya jinsi ambavyo hii kitu ilivyo. Ni kiti fulani hivi chenye muonekano wa ajabu ajabu, lakini pia kuna msichana ambaye ni modo huyu, amevaa suti, amepanda na amekaa katika pozi ambalo ndilo linawafanya watu wanajiuliza kwa nini iko hivyo. Kwa hiyo kuna tafsiri nyingi tofauti tofauti, watu wanajiuliza hiki ni kitu gani. Nilivyoangalia hata kwa mujibu wa comments ambazo naziona, watu wengi hawaelewi na tafsiri yao wanaipelekea hii issue katika masuala ya ngono zaidi. Lakini sorry to say kwamba utakuwa disappointed sana ukijua hiki ni kitu gani, kama ulikuwa nadhani mwelekeo huo ambao wengi wanadhani. Issue yenyewe ni ngumu kidogo, nimejaribu sana kuielewa nikuletee wewe, lakini naamini kwamba mpaka namaliza pengine wengi wanaweza wasielewe, lakini kwa yule ambaye atanisikiliza vizuri ataelewa concept nzima ya hii kitu, na ni tofauti kabisa na watu wengi wanavyodhani. Kwanza, hii Continental Breakfast ni kitu ambacho kimebuniwa, ni maonesho ambayo yamebuniwa na Anna Uddenberg. Ni maonesho ya sanaa, art exhibition, yanayofanywa na huyu msanii Uddenberg ambaye ni raia wa Sweden na anajulikana sana huyu kwa kutengeneza vinyago au tuseme sculptures vya kisasa, vinyago vya kisasa vya aina tofauti tofauti. Hata kile kiti ambacho nakiona ambacho ndio kiko popular sana huko TikTok ni kinyago hicho, lakini katika mfumo wa kisasa, tofauti na vile vinyago vilivyozoeleka vya mbao vya nini. Sasa huyu alizaliwa mwaka 1982 huko Stockholm, Sweden. Kazi za Uddenberg mara nyingi hujikita katika masuala ya jinsia, utamaduni wa watumiaji, ni neno hili ambalo linaitwa consumer culture, pamoja na mwili wa binadamu. So kazi zake zimekuwa zikijikita katika maeneo hayo matatu makubwa. Anatengeneza hivi vinyago kwa madhumuni ya kuchallenge desturi na matarajio, hususan kuhusu masuala ya wanawake au wanamke, femininity, na namna ambavyo mwanamke anaoneshwa, anakuwa portrayed katika vyombo vya habari na vile vile kwenye matangazo. Maonesho haya yamepewa jina la Continental Breakfast, ambapo huonesha vinyago au vitu pamoja na video ambazo anayetazama humfanya afikirie vitu kama vile shopping, jinsi watu wanavyojichukulia na pia ilivyo na maana kuwa mwanamke. Hebu fikiria unaingia katika chumba ambacho unakutana na vitu vyenye umbo kama kiti, kama hiki ambacho kina trend TikTok, pamoja na wanawake ambao wanakaa katika pozi na muonekano usio wa kawaida. Wanaweza kuonekana kama wakiweka pozi kwa ajili ya kupiga picha za majarida, yani magazine, au tangazo la biashara. Unaweza ukahisi kitu kama hicho. Hivi vinyago vinaweza kuwa vitu vya kila siku ambavyo watu wamevizoea, kama vile nguo au samani ambavyo vimeunganishwa navyo. Kwa nyuma ya video katika maonesho sasa panachezwa video zinazoonyesha maeneo mbalimbali yanayohusiana na shopping au utamaduni wa watumiaji vitu, yani consumer culture. Huchukua vitu vya kawaida kama viti na wakushangaza kidogo. Anna anataka watu wafikirie jinsi tunavyotumia mashine na vifaa kama simu kila siku. Jina la maonesho haya Continental Breakfast ni kama namna ya kuelezea kuwa yanatoa mawazo mbalimbali kwa ajili ya wewe kufikiria kama ambavyo buffet ilivyo kwenye hoteli. Ile picha ambayo huwa unaipata ukiona ile buffet, basi fikiria vile vile ukiona maonesho yake. Msanii huyu anataka watu wahoji kile jamii inawaambia kuhusu wanavyotakiwa kuonekana au nini cha kununua. Ana challenge mawazo yaliyozoeleka kuhusu wanamke na kukufanya ufikirie jinsi wanawake wanavyochorwa kuwa portrayed au kuoneshwa kwenye vyombo vya habari. Kwa kutumia vinyago na video, anatengeneza sehemu ambayo unaweza kuzichunguza idea hizi na kutengeneza tafsiri yako mwenyewe. Uddenberg ameshaonesha kazi zake kimataifa, ikiwemo kwenye sehemu za maonesho ya picha ni gallery na kwenye makumbusho.
Vinyago vyake vinavyochokoza akili vimetambulika na kusifiwa kwa njia yake ya kiubunifu na pia ufuatiliaji makini wa tamaduni za sasa. Na sasa tuongelee kuhusu hizi video ambazo zimetrend zaidi TikTok. Hapa Anna alikuwa na maonesho yake ya Continental Breakfast kwenye Meredith Rosen Gallery, na haya yalifanyika March 18 hadi Aprili 29 mwaka huu huko New York, Marekani. Kwenye maonesho hayo, Anna Uddenberg alilenga kuonesha jinsi watu wa sasa walivyo na utegemezi mkubwa kwenye teknolojia na namna utegemezi huo unavyoathiri tabia zetu na jinsi tunavyojichukulia. Ametengeneza vinyago, yani sculptures, ambazo zinafanana na vifaa vinavyotumika kila siku, lakini katika mtazamo wa kingono. Vinyago hivi vinawakilisha wazo la kubadilisha miili yetu ili iendane na dunia inayoendeshwa na teknolojia ambako hali ya kuwa huru inafifia. Maonesho hayo yalihoji jinsi watu walivyo tayari kukumbatia algorithms, yani kwa maana ya michakato na data kwenye maisha yetu. Vinyago hivi vimechukua hamasa toka kwenye viti vya kwenye ndege, vifaa vya hospitali na design za kwenye hoteli. Vinaonyesha ufanyaji kazi wake wenye uwezo mkubwa ambao si rahisi kwa matumizi ya kibinadamu. Kwa ufupi, Continental Breakfast ni maonesho yanayoangalia madhara ya teknolojia katika tabia zetu na jinsi tulivyo. Kupitia vinyago na uwakilishi wa alama, Anna anatualika kuangalia uhusiano wetu na teknolojia na jinsi ilivyotumiliki kwenye maisha yetu. Na kwa tafsiri nyingine, jina la maonesho linahusiana na chai ya asubuhi au staftahi, breakfast ya bure inayotolewa katika hoteli, likiashiria anasa na ndoto zinazohusishwa na chakula cha kawaida. Linaonesha jinsi tunavyojaribu kudumisha mamlaka yetu wakati tunajiweka chini ya mazingira yaliyodhibitiwa, kama vile wakati tunasafiri kwa ndege. Kwa hiyo kama ambavyo nimekueleza, hii issue na maonesho haya ya Anna ya Continental Breakfast ni magumu sana kuyaelewa kwa haraka haraka, lakini kwa lugha rahisi kabisa ni kwamba Continental Breakfast lengo lake ni kuonesha madhara ya maisha ya kileo yanayohusiana na teknolojia katika maisha yetu sisi binadamu, na masuala ya ajenda, wanawake wanavyoonyeshwa katika TV, jinsi ambavyo wanaonekana labda kama ni chombo cha starehe wakati mwingine, na masuala ya consumer culture, matumizi, nini unanunua, kwa nini unanunua, je, ina faida gani katika maisha? Sio kama vile ambavyo watu walivyokuwa wanadhani. Walipokuwa wanakiona hiki kiti walikuwa wanahisi labda hiki ni kiti cha kinachohusiana na masuala ya ngono, mtu atakaa pale atafanya pleasure zake na vitu kama hivyo. Ni tofauti kabisa. Hiyo ni ishara tu anaitumia kuwakilisha ujumbe mkubwa zaidi katika jamii, madhara ya teknolojia leo hii ambavyo yanatuathiri sisi. Matumizi ya simu leo yamekuja masuala ya AI na mambo kama hayo. It's bigger than hivyo kitu unavyokiona. Naamini pia hata ukigugo hii mada ni ngumu sana kuielewa haraka haraka. Kwa hiyo nadhani usiumize sana kichwa. Cha muhimu tu fahamu kwamba Anna anachokifanya sio kitu cha anasa. Yaani watu walikuwa nadhani hivyo, labda ni kitu cha anasa, masuala ya ngono na vitu kama hivyo. Hapana, yeye ni msanii ambaye anatumia hii njia kuwakilisha jambo chanya, kutuamsha kwamba tusitekwe sana na teknolojia ya sasa na tukajisahau sisi utu wetu na mambo kama hayo. Hicho ndio cha muhimu ambacho unapaswa kufahamu. Kwa hiyo ukiona hii TikTok tena usidhani kwamba ni kitu cha kingono tu, anasa inafanyika pale, mambo ya kishetani na mambo kama hayo. Sio hivyo. Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.